Huyu ndugu yetu anasema, je, nafaa kutawadha nikiwa msalani? Nafaa kutawadha chooni? Tunasema naam, kutawadha chooni hakuna ubaya na udhu unasihi, isipokuwa kuna mambo fulani ambayo kwamba ni lazima uyachunge. Katika mambo hayo ambayo unafaa kuyachunga ni uchunge rashash, ambazo kwamba ni tembe tembe za maji ambazo kwamba zinagonga katika smiti au katika tile zinakurukia wewe, uchunge zisiwe zimegonga mahali panajisi kisha zikafanya nini? Zikakurukia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni uchunge kusoma adhkar za udhu wakati unapokuwa unatawadha wapi? Chooni. Zile adhkar wakati unapotawadha utazipitisha kimoyo moyo. Umefahamu? Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Allahumma la tu'tini kitabi bishimali wala min wara'i dhahri, lakini kwa moyo moyo. Allahumma bayyid wajhi yawma tabyadu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ukiwa nje utazitaja zile adhkari ujisikie mwenyewe, lakini ukiwa ndani ya choo haifai kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa chooni. Kwa hiyo zile adhkari utazipitisha kwa moyo. Ukimaliza udhu, wakati unatoka chooni, ukishasoma dua ya chooni, ghufranak alhamdulillahi alladhi adhhaba anni ma yudhini wa abqa fiya ma yanfa'uni. Ukimaliza dua ya kutoka chooni utasoma dua ya baada ya udhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Ushatoka wapi? Chooni, kwa sababu hakuna dharura ya kusoma dua ya baada ya udhu ukiwa ndani ya choo. Ama zile dua za viungo zile mpale unapoosha kiungo ndio unafaa kusoma dua kama zile, utazipitisha kimoyomoyo wakati ukiendelea kutawadha. Wallahu a'lam.